Engineer Hersi yuko mbali na ardhi ya Kambarage, mbali na Kariakoo kwa ajili ya maendeleo ya mpira wetu. Yuko Johannesburg kwa Madiba, sio kwa ajili ya kula bata, maana ujana wake unaruhusu, sio kwa sababu ya kujivinjari na wanawake warembo wa Kizulu na kukanyaga kila kiwanja chenye bata, la hasha. Yupo kule na mchoro wa ramani yetu ya mpira wa kesho yetu. Yupo kwa ajili ya mtoto mdogo wa pale Madenge Primary anayechafuka na chandimu chake mkononi. Anaupenda mpira lakini haamini atafikaje kwenye kilele cha ndoto yake. Yupo kule kutengeneza njia kwa mwanafunzi wa chuo cha UDSM aelewe anaweza kuwa zaidi ya kile kilichopo kwenye vyeti vyake. Kwenye makaratasi ni injinia, pale Yanga ni rais wa klabu. Yupo kule kwa ajili ya viongozi wote wa mpira wa nchi hii kuwapa somo kuwa kujifunza hakuna mipaka. Hakuna janja janja kwa mwenye nia ya dhati kuyafikia maendeleo. Engineer Hersi Said yupo kwenye safari yenye maneno zaidi ya yale tuliyoyaona kwenye video clip fupi akimwambia rais wa FIFA na CAF matokeo ya dabi yetu ya Kariakoo. Ni maendeleo na kuchukua notes za wenzetu, wanawezaje kufika mbali na sisi tunakwama wapi? Hivi ndivyo mpira unavyotaka, kuacha mlango wazi kujifunza kwa wengine. Mpaka sasa hakuna asiyejua ukubwa wa akili ya engineer kwenye kuongoza taasisi kubwa kama Yanga katika unyoofu wake. Tukiweka pembeni utani wetu wa jadi, tungejifunza kutoka kwake ili tufike mbali kwa pamoja. Leo kwenye hafla kubwa yupo rais wa FIFA, maana yake lipo jicho la dunia yenye mpira wake pale Johannesburg. Ni moment nyepesi kwa wasio na jicho la kutaka kujifunza mambo mapya. Oya, hongera Hersi kwa kuendelea kutenda kwa mfano. Wewe ni zawadi ya mpira wetu. Wallahi tutakulinda.